Safi kabisa. Kabla hatujaweza kwenda mbali, ningependa niweze kukusomea taarifa ambazo zimeweza kutolewa na gazeti la The Standard hapa nchini, gazeti ambalo linasimamiwa na televisheni ya KTN News. A young man attempted to disrupt President William Samoei Ruto's speech during the JAMUHURI Day celebration held at UHURU GARDENS, Nairobi. His attempts, however, were unsuccessful as he was quickly whisked away by security details. Na hizo picha ndizo unaziona hapo, jinsi ambavyo kijana huyo shupavu kabisa aliweza kubebwa hobela hobela kipindi ambapo alikuwa anamuhekol William Samoei Ruto akisoma ile hotuba yake ambayo Wakenya wengi wameweza kuichongoa na kuweza kusema kwamba ile hotuba haikukuwa na miguu. Hotuba yenyewe haswa ikizingatiwa siku hii ya leo ya JAMUHURI Day tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2023, ilikuwa inafaa kuangazia yale mafanikio serikali yake ya Kenya Kwanza imeweza kuwafikia tangia walipoweza kuingia mamlakani mwaka mmoja ambao umeweza kupita, na wala sio kuanza kutupea historia zenye hazina maana. Na hata ndio maana kijana huyu ambaye alikuwa amehudhuria kwenye hafla hii aliweza kuona iwapo ataweza kumpea Bwana William Samoei Arap Ruto wakati aendelee ama wakati aendelee kuzungumza, ataendelea kuwadanganya Wakenya tena zaidi. Mtazamaji wangu, nakukaribisha kwenye kituo hichi. Tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription kama wewe ni mgeni, na kama wewe ulikwisha piga subscription hapo awali na umeweza kurejea hapa hivi, tunaendelea kusemezana. Asante tena zaidi, kwa sababu bila ya uwepo wako hapa hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Tafadhali, kipindi ambapo unatusemeza, ni matumaini yangu niweze kujua, je, wewe uliweza kuenda upande wa UHURU GARDENS kusikiliza uongo za Bwana Ruto? Wewe uliweza kumalizia siku yako ya JAMUHURI Day wapi? Mimi by the way nilikuwa kwa nyumba, nilikuwa nafuatilia uongo wa Bwana Ruto kutoka kwa televisheni ili niweze kukupasha. Wewe ulimalizia wapi? Ulitembea wapi? Ulitembeza familia yako wapi? Ningependa niweze kujua. Na kama upo nje ya taifa la Kenya, tafadhali tuambie mahala ambapo ulipo. Wacha nikuambie, vijana kama hawa jasiri kama huyu ambaye aliweza kumpigia Bwana William Samoei Ruto kelele, lakini akaweza kuondolewa mara moja na maafisa wa polisi, ni wale vijana ambao wameweza kujitokeza na kusema kwamba sasa wacha itoshe. Hatutaki kuweza kuambiwa uongo tangu Januari mpaka Disemba, tunaelekea kumaliza mwaka. Tangia tulipoanza mwaka tulikuwa tunaambiwa tutatenga, tumetenga, tumeweka kando, tumewawekea, tumewamegea, tumewaletea. Hadi sasa hivi baada yanazidi kusema kwamba tumetenga. Na ndio maana kijana huyu akaweza kusimama akasema kwamba hatutaki kufanya nini? Kuendelea kuambiwa uongo. Mtazamaji wangu, nataka niweze kukukumbusha kitu fulani, kitu ambacho William Samoei Ruto badala hotuba yake iweze kuangazia yale mafanikio ambayo ameweza kuyapata, anaangazia mambo ya kutenga kuelekea mbeleni. Kipindi ambapo alipoweza kuingia mamlakani, sote tunakumbuka hili. Kipindi ambapo aliweza kuingia mamlakani mwaka uliopita, mwaka 2027, 22 kuniradhi, aliweza kusema kwamba yeye ako committed kuweza kuhakikisha kwamba vijana wanapata kazi za online digital platforms, aidha iwe YouTube, iwe Instagram, iwe Facebook, iwe Twitter. Angalau anataka kuweza kuhakikishia kwamba vijana wana monetize content zao hapa nchini ili kuweza kujipatia tonge kila siku. Na nielewa. Akatuambia kwamba the start of 2023 Facebook ingeweza kumonetize contents za Wakenya hapa nchini, zile contents. Unajua hapa nchini Kenya, by the way, vijana ni wabunifu. Kijana anaweza akakuangalia hivi ukuta ameunda content, na hicho ni kitu kizuri kabisa. Kama Facebook ingekuwa ina monetize content za Facebook, Wakenya wangekuwa wameearn, wameenda mbali. Lakini wenye wako Marekani, nchi hizi developed, wanaweza wakakuambia kwamba wao wanaweza hata kitu kidogo upande wa Facebook wana earn pesa. Lakini Bwana Ruto akatudanganya kwamba the start of January this year alienda ama angeenda kuongea na Zuckerberg, Mark Zuckerberg, mwenyeji wa Facebook ili kuweza kumonetize content za Wakenya. Mwaka ukaanza na aliweza kuzungumza last year by the way. Na sasa hivi tumeelekea kumaliza mwaka, baada anaendelea kusema eti kwamba amezungumza na Zuckerberg aweze kumonetize content za Wakenya upande wa Facebook, upande wa Instagram. Sasa tutakuwa tunasikia hizi ngojera kila wakati kila wakati, kwa sababu last year alisema hilo wakati ambapo mwaka ulikuwa unaelekea kumalizika. This year the same same, wakati ambapo tunaelekea kumaliza 2023 ameweza kurepeat hilo. Sikiliza. President William Samoei Ruto on Tuesday announced that his administration has struck a deal with Meta for Kenyan creatives to earn through its social media platforms. Speaking during JAMUHURI Day kuniradi celebrations, Ruto remarked that henceforth content creators will be able to earn from Facebook and Instagram. Na nielewa mtazamaji wangu, the president announced that the deal with Meta was done following a successful pilot program with select eligible creators in the country. Ruto, Meta will be expanding monetization opportunity and allow more creators to earn living doing what they love, the president added. Ruto had first announced a discussion with Meta to monetize local content during last year's Jamhuri celebrations. Akazungumza during last year's Jamhuri celebration, akasema kwamba ataenda kupatana na Zuckerberg waweze kuzungumza na yeye. The same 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 Jamhuri ameweza kutuambia kwamba sasa wamekwisha malizana na Facebook, eti kwamba Wakenya wanapaswa sasa kuanza kuupload content zao. Hamuoni mnabebewa akili? Hamuoni mnabebewa akili? Hata ndio maana huyo kijana aliweza kusimama imara, akaanza kumpigia kelele akiendelea kuzungumza, lakini maafisa wa polisi wakambeba hobela hobela, jinsi ambavyo hizo picha zinakuambia. Unajua, wacha nikwambie, usiwahi cheza penye rais, hata kama aliweza kuiba kura. The moment aliweza kupewa ule uswodi, kuna timu ambayo inamchunga. Usiwahi cheza karibu na penye hapo. Huyu kijana ambaye ni patriotic akasimama na akaweza kumwambia kwamba unatudanganya, yeye akabebwa akachukuliwa. Hatujui sasa iwapo atachukuliwa kwa jela, atachukuliwa mahakamani kwa kutaka kudisrupt speech ya president. Ningependa uweze kusikiliza jinsi ambavyo Bwana William Samoei Ruto anawadanganya Wakenya eti kwamba ameweza kuzungumza na Mark Zuckerberg aweze kumonetize content za Facebook, kitu ambacho amekuwa akiimba tangu last year Jamhuri, na hii ni 2023 Jamhuri, kumaanisha hata 2024 Jamhuri atazungumza hilo.
I have good news for our creatives and those who imagine and produce content through Facebook and Instagram. Just yesterday, I mean just yesterday, Meta committed to helping creators in Kenya earn money for crafting original content. Following a pilot program with eligible creators in the country, Meta will be expanding monetization opportunities and allowing more creators to earn a living doing what they love.
Umeweza kusikia? It is the same same content aliweza kusema during the last year 2022 JAMUHURI Day celebration, akasema kwamba atazungumza na watu wa Meta ili Wakenya waanze kuearn the start of 2023, Wakenya waanze kuearn from Facebook. The same same JAMUHURI Day 2023, na sasa hivi ameweza kusema kwamba amekwisha zungumza na watu wa Meta. Sasa kila siku kila siku anawadanganya Wakenya, kila siku anawadanganya vijana ambao hawana kazi. Of course hapa nchini, mtazamaji wangu, tuko na content creators wengi kabisa. Nimekuambia mtu anaweza akakuangalia hivi achomoe content aweze kuiweka kule, lakini sasa ni venye hatuna monetization upande wa Facebook. Lakini iwapo hiyo deal itakuja kukaa sawa, vijana wengi watakuja kufaidika. Lakini sasa huu ndio uongo ambao alikuwa anaambia watu upande wa JAMUHURI Day, badala aweze kuangazia yale mafanikio ambayo ameweza kuyapata tangia alipoweza kuingia mamlakani na mahala ambapo Kenya inaelekea. Na Wakenya wengi walikuwa wana expect Bwana William Samoei Ruto aweze kuzungumzia swala la uchumi pamoja na swala la gharama ya maisha. Lakini sasa vile yeye anazungumza, anasema eti kwamba akilinganisha uchumi kipindi ambapo aliweza kuingia mamlakani mpaka sasa hivi kipindi ambapo ameweza kumaliza mwaka moja, uchumi wa Kenya umeweza kuimarika.
Nashangaa uchumi wake unaimarikia akiwa kwa nyumba ama unaimarikia akiwa ameangalia Wakenya jinsi ambavyo wanapitia mateso hapa nchini. Unaimarikia kwa nyumba ama unaimarikia kipindi ambapo anawaangalia Wakenya jinsi ambavyo wanateseka. Vile vile huenda kitu ambacho kiliweza kufanya huyu kijana kuweza kumpigia Bwana William Samoei Ruto kelele kipindi ambapo alikuwa anatoa hotuba yake ni kipindi ambapo anataka kutoa movies za Nigeria azilete hapa nchini, na movies zenyewe hazitakuja kufaidi wa Kenya. Unanielewa? Sasa kwenye hotuba yake nimekuambia badala aweze kuangazia hata jinsi ya kupunguza gharama ya maisha, jinsi ya kupeana ajira kwa vijana, jinsi ya kuweza kupunguza taxes, anakuja kutuambia mambo na Grammy Awards, vitu vya Nigeria, badala aweze kuanzisha awadi zake hapa nchini. Nataka niweze kukusomea ndiposa tuweze kupata basis yenye tunazungumzia. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba the famous Grammy Awards have partnership with us, and starting January, the Innovation Studios of the Hollywood have agreed to begin shooting multiple movies right here in Kenya. Unasikia mtazamaji wangu, anatuambia mambo na Grammy Awards wameweza kukubali kuweza kufanya kazi na Kenya, na kuanzia Januari watakuja kufanya nini? Watakuja kushuti, kunasa video zao hapa nchini kuanzia Januari. Sasa nashangaa Grammy Awards, by the way, kwa wale watu ambao mnaelewa movie, Grammy Awards na Nollywood movies zinaingiliana aje? Si Grammy Awards nadhani kwamba ni wale watu ambao unakuta kwamba kwa mwaka unajua every year kipindi ambapo tunaelekea kumaliza mwaka, kuna wale ambao unakuta kwamba kama hapa nchini kuna wale wasanii ambao ni bora wanapewa awards kama vile Kuza Awards. Sasa mambo na Grammy Awards imeweza kutokeaje, imeingiliana na Hollywood Awards, yani Hollywood movies. Anataka kuwadanganya Wakenya kwa sababu hawaelewi mambo ya Nigeria. Lakini kwa wale ambao mnatazama hizi movies za Nigeria, I think mnaelewa hili, si ndio? Si mnaelewa hili? Grammy Awards ni wale ambao unakuta kwamba wamekwisha andaa movies mzuri mzuri, yani mpaka wameweza kuguza nyoyo za wananchi ama umati ama audience ile ambao wana target, ama unakuta kwamba wameweza kuwafunza ile audience katika ile mada ambayo walikuwa wanazungumzia kwenye movie zao, na unakuta kwamba wanapewa award at the end of the year. Ndio nashangaa sasa Grammy Awards na Hollywood movies zinaingiana aje? Tuachane na hiyo. Pili, hii kitu ambayo anatuambia eti kwamba Hollywood movies eti kwamba watakuja kuanza kushoot movies hapa nchini start of January. Nadhani kwamba kwa wale watu ambao maybe wana shoot movies, movie ni movie peke yake na kudirect mahala ambapo utaenda kushutia movie. Utaweza kuwa unaandaa movie yako ikuambie ende ushutie upande wa India, ama wale wameweza kuunda movies ambazo zinahitaji kuja kushutiwa hapa nchini. Pili, katika hizi movies ambazo zitakuja kuundiwa hapa nchini zitakuja kuwafaidi aje vijana wa bodaboda, zitakuja kuwafaidi aje akina mama mboga, kwa sababu wale watakuja kufanya biashara zao hapa nchini, si ndio? Watakuja na mashini zao, watakuja na generator zao za kuweza kushutia movie, si ndio? Kunasa movie. Hawa Wakenya ambao hawana ajira hapa nchini watakuja kufaidika kivipi kutokana na haya mambo ambayo anatuambia kwamba Nigeria Hollywood movies wameagree sasa kuanzia Januari watakuja kushutia movie hapa nchini. Hiyo hatua ya watu wa Nigeria kuja kunasia ama kunasa video zao hapa nchini zitakuja, ama hii hatua hiyo itakuja kuwasaidia Wakenya kivipi ili kuweza kuweka unga kwa meza? Si wale watakuja waunde movie yao, waende wa edit, weke kwenye channel zao, wafanye nini? Wapate hela. Wakenya watakuwa wanafaidika kivipi? Sasa hii ndio ilikuwa speech ya Bwana Ruto, badala aweze kuangazia jinsi ambavyo ataweza kuikwamua Kenya, aweze kuangazia maendeleo.
This administration has also taken deliberate steps to build and invest in the creative economy. First, The famous Grammy Awards have a partnership with us, and starting January, the Innovation Studios of Hollywood have agreed to begin shooting multiple movie rights here in Kenya.
Ha? Umekwisha sikiliza hayo yote, ukoro wake wote ambao aliweza kuchukua akaweka kwenye speech yake. Hata ndio maana hata watu hawakuweza kwenda katika uwanja wa UHURU Gardens kwa sababu wamemzoea. Kila wakati tumetenga, kila wakati tumeweka kando, kila wakati tumeongea, kila kitu tumezungumza. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Wazo lako ni lipi baada ya huyo kijana kuweza kumheckle Bwana William Samoei Ruto kutokana na speech yake ambayo haikukuwa na miguu? Speech eti tumeongea na watu wa Grammy Awards, Hollywood wakuja hapa nchini kushoot movie. Sasa hiyo itasaidia Wakenya kivipi? Ni nani ambaye anamwandikia speech by the way? Angemuuliza, okay, umeweza kusema mambo na Grammy Awards, umeweza kusema mambo na Hollywood movies. Hiyo kitu itakuja kusaidiaje wa Kenya? Explain to us. Pili, tangia last year during JAMUHURI Day amekuwa akizungumzia mambo na monetization za Facebook. Sasa hivi ni 2023 baada anazungumzia mambo na monetization Facebook. Sasa si anaona anaendelea kuwadanganya Wakenya? Hata ndio maana huyo kijana akaweza kumpigia kelele. Wazo lako mtazamaji ni lipi?